Ni Kaskazini Mix, tuko na Mabantu leo. Labda kwa ambao hawafahamu, labda mngekwenda kuwatambulisha Watanzania nyinyi na kina nani?
Hale boda boda, ayetu boda boda, hale.
Sina felali mama, tutapanda boda boda.
My name is Twakane.
El Mukajo, we are MB.
We are MBT. Press.
Ya, au ni moja kati ya Mabantu ambao wamefanya ngoma kali sana. Ya, labda ungekwenda kuintroduce ngoma yenu ambayo nadhani ya, chupa sijui mlifanya kwa director gani, Watanzania wanataka kufahamu.
Video yetu mpya inaitwa Mwendo, chupa tumefanya kwa Luka Swahili. Yeah brother.
Labda kwa majina kamili, labda kwa ambao hawafahamu majina kamili, mnaitwa nani? Majina sanaa.
Kwa jina langu kamili mimi naitwa Muharami, kwa jina langu la kisanii natumia Mu Mabantu. Yeah.
Jina langu halisi ni Twa Emmanuel Kanengo, jina langu la usanii ni Twa Kane. Yeah bro. Twa Mabantu by the way.
Okay, hao ni Mabantu ambao labda mnge introduce jina la nyimbo lilikuwa linaitwaje?
Jina la nyimbo inaitwa Mwendo, ndio ambao tumetoa sasa hivi. Tunamshukuru Mungu imepokelewa vizuri. Tunapata comment nyingi kwamba kazi ni kubwa, so tunaomba pia watu wazidi kusupport hadi kazi ziweze kufika mbali.
Ya, kwa nini mmeipa nyimbo yenu jina la Mwendo?
Kwa sababu tuliangalia na nyimbo zetu zilizopita, namshukuru Mungu kama yani Mungu kama katupa bless fulani hivi ambayo kila nyimbo tunaandika inakuwa kama ni mwendelezo kutoka nyimbo tulizotoka mpaka nyimbo yetu hii ya sasa kwa za Mwendo. Tumeanzia na Sundi, boda boda mpaka Mwendo. Hivyo brother.
Ya, kwa story ambazo zinaendelea mjini ya kwamba nyie ni moja kati ya kundi ambalo mmekuja kuwafunika the Mafik. Nyie kama Mabantu mna nini la kusema?
Hapana, muziki ni competition na mashabiki ndo tunaachaga waamue ya maswala, sisi hatujaja kumfunika mtu, tumekuja kufanya kazi. So kama hao wanaona hivyo ni sawa, cause sisi ndo mabosi zetu mashabiki, so kama wameweza kutupa heshima hiyo ni sawa. But tuna respect brother zetu the Mafik wanafanya kitu kizuri, hata sisi pia tunafanya kitu kizuri. Lengo ni kufika mbali na sio kuleta competition. Tunapenda sana na tuna place sana kwenye kazi zao. Hivyo tu bro.
Ya, mimi ningeweza kusema hivyo hivyo pia kwa sababu hata ukiangalia katika kundi la the Mafik mmoja wao Mbalamwezi pale pia tulikuwaga naye tokea mkubwa na wanawe. So tunaheshimiana, tunakubaliana. Mimi naweza kusema labda tuachie tu Watanzania nao wa nini, lakini si hatujawahi kumshindana.
Kikubwa kazi nzuri, yani kikubwa kazi tu bro.
Ya, kikubwa ni kazi tu brother.
Hivyo.
Ya, unataka kuwathibitishia Watanzania kwamba ikitokea kolabo ya nyie na the Mafik mko tayari kabisa kuifanya?
Yeah, inategemea na muda gani na ujue muziki biashara, so inapohitajika tunasikiza mashabiki wanapohitaji kitu kama hicho tunawapa, kwa sababu ndo mabosi zetu, ni watu ambao tunaamini kupitia wao, bila wao tusingekuwepo hapa mbele ya kamera, mbele ya mic. So tunaamini sana wao wanachotaka, sisi tunawapa kwa sababu wao ndo mabosi, so hivyo bro.
Ya, kuna ngoma ambayo WCB Wasafi wameitoa ambayo Diamond Platinumz alikuwa ameshirikiana na Mbosso pamoja na Lava Lava. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, Jibebe. Nyie kama kundi mna nini la mna maoni gani kuhusiana na ngoma hiyo?
Tunaona mzuri kwa sababu kimefanyika kitu kizuri, sio kibaya, watu wamekipenda. Unajua watu wakishapokea kitu vizuri, basi ujue iko ni kitu vizuri. So tunazidi kumwombea brother na tunazidi kusupport pia, lazima tusupportane wenyewe kwa wenyewe. So hivyo bro.
So tutegemee kitu chochote kutoka kwenu labda na WCB Wasafi
Yeah, cause music, that's why nikakwambia muziki ni mashabiki. Mashabiki wanapohitaji vitu kama hivyo tunawapa kwa sababu wao ndo mabosi. Msanii wote Tanzania mashabiki ndo mabosi zetu. So tunaamini kupitia wao. Wakihitaji vitu kama hivyo vinawezekana kwa sababu tunaamini kupitia wao sana sana. Hivyo bro.
muda wote?
Muda wote bro.
Ya, au alikuwa ni Mabantu? Labda kwa swala la nyongeza kabisa la kumalizia, ni mna nini la kuambia Watanzania?
Tunawapenda sana, asante kwa support yao walitugea toka before mpaka sasa hivi. Tunawapenda sana, endelea kutusupport. Tumeachia kazi yetu mpya inaitwa Mwendo. Waingie kwenye account yetu ya YouTube Mabantu Official, wa subscribe, waangalie, then maoni yao ni muhimu sana, so tunahitaji sana support yao tena na tena na tena na tena na tena. Tunawapenda sana. Hivyo bro.
Ya, asante sana. Au alikuwa ni Mabantu, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa. Ulikuwa na Kaskazini Mix, usisepe baba.